Tumeikamata kwa watu hao ambao tumeikamata, ambayo ndio AK47, na hii ndio magazini yenyewe ikiwa na risasi 12. Tumeikamata bunduki hii, ina maana ilikuwa inafanya kazi, ilikuwa inarusha risasi kwa askari. Ukiangalia hapa ilivyo, ukikoki koki, ukipiga inapiga inapiga. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa nzima ambayo ndio hasa tulikuwa wanajibishana na bunduki hii ambayo tayari tumeikamata sasa iko mikononi mwetu. Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera limekuwa likiendelea na operation katika mkoa mzima, tukiendelea kupambana na wahalifu na uhalifu, hususan ule uhalifu ambao unajitokeza katika vijiji vya mipakani kama Muganza, Mursagamba na Nyabibuye katika wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma. Kwa kushirikiana na mikoa hiyo ya Kigoma na Geita na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tumeendelea na operesheni hiyo wakati wote na hatimaye tumefanikiwa kukamata silaha moja aina ya AK47 ikiwa na magazini moja na risasi 12. Ukamataji huo umetokana na kwamba tulipata taarifa fiche kwamba watu wanaohusika na unyang'anyi huo wa kutumia silaha katika vijiji hivi vya mpakani watakuja kufanya uvamizi huo, na ilipofika usiku wa tarehe 15 mwezi wa 11 2022 majira ya saa 4 usiku, tukiwa tumeweka mtego katika kijiji cha Muganza, watu wapatao watano walitokeza, ambapo askari waliwasimamisha kwamba wasimame, sisi ni jeshi la polisi. Walikataa kusimama na kuanza kurusha risasi kuelekea kwa askari. Kwa kuwa ulikuwa usiku, askari ilibidi wajibu kurushiwa huko kwa risasi. Baada ya kujibu, tulifanikiwa kuwajeruhi watu watatu, ambapo wawili walikimbia, lakini tulipokwenda tukafanikiwa kuipata bunduki aina ya AK47 na risasi 12, na tukawachukua hao majeruhi ili tuwaishe hospitali ya wilaya ya Ngara, lakini bahati mbaya njiani, wakiwa njiani walifariki dunia. Wamefika huko hospitalini wakiwa wamefariki. Nitoe onyo kwa watu wote wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu katika mkoa wa Kagera, Kigoma na Geita, hasa uhalifu wa kutumia silaha, kwamba wasijaribu, kwa sababu tutawashughulikia. Ninaposema tutawashughulikia, nina maana wakiwa na silaha hizo tutawanyang'anya silaha hizo haraka haraka, tutawakamata na tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria. Narudia, wasijaribu kwa sababu tutawashughulikia. Nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Kagera, Kigoma na Geita kuwa waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili tuweze kupata taarifa za wahalifu na uhalifu katika maeneo yao. Lakini pia kwa kuwa wako katika maeneo ya mipakani, waendelee kushirikiana na wananchi wote wa nchi jirani kwa ajili ya kudumisha jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na kuendeleza umoja wetu katika jumuiya hii. Asanteni sana kunisikiliza.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe uwekezaji wa makazi au biashara, na wakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana, tunauza shilingi 15,000 tu kwa square mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.